Leo siku njema tena aliyotupa Bwana. Neno lasema hivi kwamba ni siku njema. Daudi anasema ni siku njema aliyoifanya Bwana, sisi tutaishangilia na kuifurahia. Tunapopata siku mpya au katika tunapoamka asubuhi, ni siku ambayo yatupasa kuishangilia na kuifurahia. Na kuna wakati mwingine tunasemaga siku mbaya, sikia, leo siku yangu ni mbaya kweli. Hatutaki tuseme hivyo kwa sababu siku zote ni njema. Siku zote ni njema. Inatokea ni mazoea kwamba siku ya leo bana sio siku nzuri kweli. Yaani, na huwa tunatafsiri siku kwa yale ambayo inatokea. Utasikia labda ameenda sehemu fulani, kuna kitu alikuwa anakitegemea akakikosa. Sikia mtu anasema leo ni siku mbaya kweli yani kwangu. Siku sio mbaya. Haijalishi namna tunavyopita. Inawezekana tunapita katika hali ambazo hazieleweki katika maisha haya. Kwa sababu katika maisha haya tutapita katika namna mbalimbali, katika hali ya huzuni, katika hali ya furaha, katika hali ya kufurahishwa, kuhuzunishwa. Ni kawaida ya, na niseme hivi kwamba tunapopita katika hali ambazo wakati mwingine tunasema sio hali za kufurahisha, ni namna ambavyo wakati mwingine zina shape imani yetu, zinatengeneza imani yetu. Kwa sababu tunapofanya kile kinachopasa kufanywa, japokuwa na hali tunazopitia au changamoto tunazopitia katika maisha, maanake ndio imani yetu imekomaa. Ndio imani yetu imekomaa. Kwamba hata tunapoitwa wanafunzi wa Yesu, maanake tunaposema sisi ni wanafunzi wa Yesu, wanafunzi imetokana na neno disciples, imetokana kwa Kiingereza wanasema ni disciples, sio wanafunzi student. Unajua kuna students alafu kuna disciples. Disciples ni neno la Kiingereza ambalo linatengeneza neno, limetokana na neno discipline. Maana kwamba unajinidhamisha kwa mwalimu, kwa master. Kwa hiyo wale walikuwa ni wanafunzi, sio wanafunzi kama student walikuwa wanafundishwa. Maana ni kwamba walikuwa ni wafuasi. Unajua tungesema neno rahisi kabisa ingekuwa ni wafuasi. Kwamba mfuasi, ukishakuwa mfuasi, mfuasi maana yake ni kwamba hana nini? Excuse, hana sababu ya kutofuata. Yaani mfuasi ni mtu ambaye anafuata namna ile ile ambayo yule anaye au bwana wake anavyoenenda. Kwa hiyo sisi tunaposema ni wafuasi wa Kristo, maana kwamba tunatakiwa tunajifunza yale ambayo Yesu alikuwa anaenenda. Na kuwa mfuasi ni tutaitwa wafuasi kwa sababu ya ile nini? Ile nidhamu ambayo tunaionyesha. Ile nidhamu ambayo tunaionyesha. Kwa mfano katika mipira kuna wafuasi. Yaani mfuasi hata kama timu yake ifungwe, ishuke daraja, yaani akishakuwa mfuasi haangalii yoyote, yaani yeye ameshajinidhamisha kuwa nini? Kuwa ni mfuasi. Kwa mfuasi sio mtu wa mfuasi ni mtu ambaye amejiingiza kwa miguu miwili yote. Yaani haangalii huku na huku, haangalii upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaposema ni wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, disciple, tunatakiwa tujifunze tu nidhamu yake, nidhamu ya kile ambacho anakisema. Siku ya leo ambayo Mungu ametupa, siku njema, na siku zote ni njema jamani, siku zote ni njema. Siku zote ni njema kwetu. Siku ya leo Mungu aliyotupa, tutakwenda kujifunza somo. Tutakwenda kujifunza somo lingine. Tulikuwa na somo lililopita, wiki iliyopita, lakini leo tutakuwa na somo lingine. Somo litakwenda kusema fahamu ulimwengu wa roho unavyoweza kutenda kazi katika ulimwengu wa mwili. Fahamu ulimwengu wa roho unavyoweza kutenda kazi katika ulimwengu wa mwili. Niseme hivi kwamba kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Mungu alivyoumba tangu mwanzo, Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Maana alivyoumba mbingu, mbingu ni katika upeo wa rohoni, katika upeo wa rohoni ambao tuliopo katika ulimwengu wa mwili hatuwezi tukaona yanayoendelea. Kwa nini? Kwa sababu tupo katika ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo kuna ulimwengu za aina mbili, kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Na tunaposema ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao roho zinaishi, roho zinaenenda, zinaishi. Yaani ulimwengu ambao una mamlaka, una ufalme na una mfumo kwamba Mungu ni kiongozi au ni mfalme katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho huko tunaona kuna nini? Kuna pande mbili. Kuna upande wa nuru, lakini pia kuna upande wa yule mwasi ambaye alitolewa mbinguni. Kwa sababu mwovu au ibilisi alikuwa mbinguni katika kabla hajaasi, kabla hajaamua kumwasi Mungu. Kwa hiyo alivyotupwa au alivyoondolewa, sehemu yake ilivyoondolewa mbinguni, maana yake ni kwamba bado ile hali ya kuwa wa roho ilibaki. Kwa hiyo alivyoondolewa alikuwa, kwa hiyo ni katika ulimwengu wa roho kuna pande, kuna ufalme wa Mungu, lakini pia kuna ufalme wa uasi, au tunasema ni kundi la uasi. Na kundi la uasi limetupwa katika au limepelekwa sehemu ambapo inaitwa ni mahali pa kusubiria hukumu. Kwa sababu alipotupwa kutoka mbinguni alitupwa mpaka nini? Mpaka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Alitupwa mpaka kuzimu akiwa anasubiria nini? Anasubiria ule wakati ambao wakati wa hukumu. Kwa hiyo tuelewe hivyo. Sasa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili ni vitu viwili, ni ulimwengu mbili tofauti, lakini kuna namna fulani zinahusiana. Tunaposema tunamwabudu Mungu, tunamtegemea Mungu, maana tunamtegemea Mungu aliye katika ulimwengu wa rohoni. Sasa ili kuweza kushirikiana kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kuna kanuni na kuna namna ya ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho unavyoweza kushirikiana na ulimwengu wa mwili. Na nikisema jamani ulimwengu wa roho, hata kuna watu ambao wanategemea ulimwengu wa roho wa giza. Kuna watu wanategemea ulimwengu wa roho wa giza. Kwamba kuna watu wameamua kumtumaini au kumwamini, kuamini nini? Kuamini hila ya Ibilisi. Kwa hiyo kuna namna, na kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu wa roho ulianza kabla ya ulimwengu wa mwili. Mungu alianza kuumba kwanza ulimwengu wa roho, alafu akaja ulimwengu wa mwili. Kwa maana hiyo basi tunaweza tukasema kwa maana nyepesi kwamba ulimwengu wa mwili, wa roho una nguvu au una uweza kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho ulitangulia kabla ya ulimwengu wa mwili. Yaani aliyekutangulia katika namna ya kawaida, aliyekutangulia kuna vitu anavifahamu ambavyo wewe, au kuna vitu ambavyo ameviona ambavyo wewe haujaviona. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ulitangulia kabla ya ulimwengu wa mwili. Na kwa sababu hiyo basi ulimwengu wa roho ni superior, au ulimwengu wa roho una nguvu zaidi kuliko sisi tunavyoishi katika ulimwengu wa mwili. Lakini ili ulimwengu wa roho nguvu zake zitende kazi katika ulimwengu wa roho, wa mwili huu au katika dunia hii ambao wanadamu tunaishi, kuna utaratibu, kuna kanuni ambazo ziliwekwa kwamba ulimwengu wa mwili aliyepewa mamlaka nao ni mwanadamu. Mwanadamu ndo amepewa ulimwengu wa mwili huu. Kwa hiyo ili ulimwengu wa roho uingilie au utende kazi katika ulimwengu wa mwili, Kuna utaratibu ambao Mungu aliuweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu kabisa tuelewe kwamba hata sisi hapa, sisi wanadamu, nilishazungumza huko nyuma kwamba sisi wanadamu ni roho iliyo ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu alivyoumba ulimwengu huu akaona umependeza sawa sawa na kusudi lake, akamweka mwanadamu ausimamie ulimwengu huu. Kwa hiyo akamweka mwanadamu kwa maana gani? Akaumba mwili, akaweka roho yake ndani. Ili kwamba nini? Ili kwamba mwanadamu asimamie uumbaji wake. Kwa hiyo kila tunachokiona katika ulimwengu huu, miti, wanyama, mimea, samaki, maji na vitu tunavyoviona, tunatakiwa tuelewe kwamba ni kazi ya nini? Ni kazi ya Mungu. Na Mungu ametupa au ametuweka ili nini? Ili tuweze kuvitawala, kuvisimamia na kuvitawala. Tunaenda kuona kwa moja kwa moja kwamba ni kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Yaani niseme hivi kwamba hakuna kitu kinafanyika kwa bahati mbaya. Yaani katika kawaida hata si wanadamu. Kwa mfano mtu akijenga nyumba, ajenga nyumba ili ya nini? Si ili aishi au watu waishi, eh? Au kila anachokifanya mwanadamu lazima kuwe kuna kusudi. Lazima kuwe kuna kusudi. Kama Mungu akumuumba mwanadamu tu basi kwa sababu tu aishi aende tu. Yaani hebu fikiria kwamba hivi kweli Mungu ametuumba, ameumba kila kitu. Yaani basi tu kwa sababu bila sababu. Kuna sababu kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu. Lazima kuwe na sababu. Kama vile ambavyo sisi wanadamu kila tunachokifanya lazima kuwe kuna sababu. Ndivyo ambavyo Mungu alifanya. Kama mwanadamu anatengeneza gari kwa ajili ya gari liende. Kwani gari akitengeneza gari afu aliendi, tunasema huyu jamaa amefanya kitu gani? Tunaweza kumcheka eh? Kwamba ametengeneza ndege. Kuna watu tunaona kwenye mitandao watu wanatengeneza bodi la ndege, anasema ametengeneza ndege, afu hiyo ndege haipai. Kuna watu wengine tunawashangaa. Sasa huyu amesema ametengeneza ndege afu haipai. Kwa tunaposema sisi wanadamu tunapofanya kitu lazima kinapokuwa na maana au kinapokuwa kinafanya sawa sawa na vile ambavyo tumewaza. Kwa kawaida ndivyo ambavyo tunasema, ndivyo ambavyo tunasifiwa kwamba huyu ametengeneza kitu ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kitu ambacho sababu yake au kusudi lake halionekani, huwa watu wanamshangaa, wasema huyu jamaa anacheza kweli, si ndio eh? Anacheza. Kwa nini? Kwa sababu anafanya kitu ambacho hakina maana. Hakina maana. Hakina maana. Yaani hakina maana yoyote. Sasa Mungu alipotuumba wanadamu, alituumba wanadamu kuna sababu, kuna sababu. Kwa sababu Mungu hawezi akafanya tu pasipokuwa na sababu. Kwa nini Mungu alimfanya mwanadamu? Kwa nini Mungu alimfanya mwanadamu? Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, pale Mwanzo wakati Mungu anaumba, kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26. Anasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa, kila kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tunaona kwamba hapa Mungu anazungumza ile sababu. Kwanza alianza kuumba kila kinachoonekana. Aliumba nchi, kwa maana ya kwamba aliumba ardhi, maji na vyote, viumbe vyote. Alafu mwanadamu akamuumba wa mwisho. Kusudi gani? Anasema kusudi nini? Wakatawale. Tena ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hicho tu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, wakati amemuumba anamweka pale kwenye bustani ya Eden, anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza, ailime na kuitunza. Kwa hiyo tunaona kwamba sababu ya mwanadamu kuumbwa Kwamba Mungu aliumba ulimwengu wote huu, aliumba na kila kitu alichokifanya, wanyama na mimea na kila kitu. Alafu akamchukua mwanadamu akamweka kwamba mwanadamu ni msimamizi. Ni sawa sana mfano huu nichukulie. Kuna mtu ambaye anaweza akajenga nyumba labda kijijini, amejenga nyumba kijijini kule, nyumba nzuri kabisa, ina shamba, ina nini. Alafu anamchukua mtu anamweka pale nini, kusudi ile nyumba aiangalie ile nyumba, kwa maana aifanyie usafi na kutunza lile shamba. Kwa sababu nyumba au eneo lisipokuwa na mtu wa kuliangalia, mara nyingi linachakaa, linakuwa na vichaka, linakuwa na halieleweki. Kwa hiyo katika namna kawaida kwamba Mungu ameumba kila kitu, lakini lazima kuwe kuna mtu ambaye ataangalia kile ambacho nini, kile ambacho amekifanya. Ndipo ambapo akamweka mwanadamu. Kwa sababu kitu chochote kinachowekwa mahali pasipokuwa na usimamizi, mara nyingi kitu hiko kinaharibikaga, kinachakaa, si ndio eh? Kinachakaa. Yaani kwa mfano hata nyumba ambayo haikaliwi na mtu, yaani huwa inachakaa tu wenyewe. Kwa hiyo kusudi kuu la kwamba Mungu alimweka mwanadamu duniani hapa kufanya nini? Kwa ajili ya kulinda au kuutunza uumbaji wake, kuutunza uumbaji wake. Kwa hiyo ni sababu kubwa kwamba kutunza na kutawala uumbaji wake. Tuelewe kwamba tumewekwa ulimwenguni hapa. Tumewekwa ulimwenguni hapa. Na kitu ambacho nikiseme hivi kwamba tunapoona uharibifu katika ulimwengu huu, uharibifu wa mazingira, uharibifu wa viumbe, yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu. Yaani kinachofanya ulimwengu huu tuone vitu vya ajabu ambavyo vyenye kutisha, tunaona unyama, tunaona uharibifu unatokea, ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu. Ni kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sababu ya kusimamia au kuutunza ulimwengu huu. Na kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Sasa tunatunzaje ulimwengu huu? Tunatunzaje ulimwengu huu? Tunautunza sawasawa na vile ambavyo amekusudia Mungu, vile ambavyo amekusudia Mungu. Na tutajuaje sasa vile ambavyo alivyokusudia Mungu? Ni lazima tuwe na mahusiano na huyu Mungu ambaye ametuumba. Na kwa kusema hivyo ni kwamba namaanisha nini? Namaanisha kwamba Mungu alipomweka mwanadamu katika bustani ya Edeni, haikuishia tu kwamba amemweka alafu basi. Kwamba alimweka katika bustani ya Edeni, lakini bado walikuwa na mawasiliano, walikuwa na mahusiano. Kwamba tunaona pale Eden Mungu alikuwa anazungumza na Adam. Alikuwa anazungumza na Adam. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kiu ya kuwasiliana na muumbaji wake ilikuwa imeshawekwa ndani ya mwanadamu. Ilikuwa imeshawekwa ndani ya mwanadamu. Na ndio maana basi kwamba katika namna ya kawaida ulimwengu tunaoishi, hata kama mtu hamwabudu Mungu wa kweli, kuna ile kiu ya ibada ambayo iko ndani. Tukiangalia tangu wazee kwa wazee, wazee wetu wale walikuwa wanaabudu, walikuwa wanatafuta vitu vya ulimwengu wa roho, walikuwa wanatafuta ile nini? Ile kuhusiana na ulimwengu wa roho. Kwa sababu hii hali ya kutamani kuhusiana na ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kiliwekwa ndani ya mwanadamu. Yaani ile namna ya kuhusiana, mtu asipokuwa ameamini, ameokolewa, akamwamini Mungu wa kweli, yaani bado ile hali ya kutamani kumwabudu Mungu ipo. Na ndio maana tunaona watu ambao bado pengine hawajaamini Injili wanakuwa na mambo ya ulozi, wanakuwa na mambo ya ushirikina, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu vitu vya kwa sababu nini? Kwa sababu ile kiu ya ibada iliwekwa ndani ya mtu. Ile kiu ya mwanadamu au kiu ya mwanadamu ambaye aliwekwa katika ulimwengu wa mwili kutafuta mahusiano na ulimwengu wa roho, hiyo kitu iliwekwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Hiyo ni kitu ambacho kimewekwa kwamba mwanadamu katika maisha yake hapa ya utawala katika ulimwengu wa mwili ni lazima awe na mahusiano na ulimwengu wa roho.
Sasa unakuwa na mahusiano na ulimwengu wa roho katika namna gani? Ndio hapo sasa kwamba kuna mtu mwingine anakuwa katika na mahusiano na ulimwengu wa roho katika njia sahihi, mwingine anakuwa katika mahusiano na ulimwengu wa roho katika njia ambayo ya isiyo sahihi. Kwa sababu muasi au ibilisi, kwa sababu naye ni roho na Mungu naye ni roho. Kuna mtu mwingine akiabudu huku anaona kwamba yuko sahihi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu tuelewe kwamba kwanza Mungu alituumba ulimwengu huu tutawale, lakini utawala wetu bado hautaweza kufanikiwa ikiwa tutafata nini mawazo yetu peke yake. Kwa sababu iko hivi, aliyekiumba kitu au aliyeumba kitu akamweka mtu akisimamie, yule anayekisimamia hawezi akawa anajua zaidi kusudi la kile kitu kuliko yule aliyekiumba. Si unaelewa kwamba unaweza ukaanzisha biashara ukamweka mtu pale, alafu pengine asichukulie uzito sana kuliko yule ambaye anajua kwa nini ameanzisha ile kitu. Au kuna mtu ana shamba, amenunua shamba, amelima, alafu amweka mtu pale asimamie. Yule ambaye anasimamia anaweza asiwe na mzigo au asiwe asiwe serious na kile ambacho anakisimamia kama yule mwenye mali. Sasa yule ambaye anasimamia akitaka kuwa ni msimamizi bora, kinachompasa kufanya atakuwa afanye nini? Inatakiwa akae karibu na mwenye ile mali au akae karibu na mwenye ile biashara au mwenye ile kazi, ili aweze kujua mawazo ya yule mwenye kile kitu. Sasa ndivyo ambavyo ilivyo kwamba Mungu bado aliweka namna ambayo huyu mwanadamu atakuwa na kiu ya kuwasiliana na Mungu. Na hiyo inaitwa hiyo ni kiu sasa ya ibada ya ndani. Sasa nimesema hivyo kwa sababu gani? Nimesema hivyo kwa kuweka msingi kwamba tutaanza kuelewa ni jinsi gani ulimwengu wa roho unavyoweza kutenda kazi katika ulimwengu wa mwili. Kwamba ulimwengu wa roho ili utende kazi katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho ili utende kazi katika ulimwengu wa mwili, kuna vitu unahitaji, kuna vitu unahitaji. Kuna vitu ambavyo unavihitaji. Kwamba hauwezi tu, kwa sababu Biblia inasema mbingu ni za Bwana, alafu nchi amewapa wanadamu. Kwa ili ulimwengu wa roho utekeleze majukumu yake katika ulimwengu wa mwili, kitu ambacho unakihitaji, unahitaji uhalali. Unahitaji uhalali wa kupitia, yaani unahitaji uhalali kwa mfanya maamuzi, kwa sababu sisi ndio tumepewa tufanye maamuzi katika ulimwengu huu. Yaani sisi hapa ndio tunaamua katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ili utekeleze majukumu yake katika ulimwengu wa mwili, unahitaji upate access, unahitaji upate fursa kwa mfanya maamuzi. Yaani Mungu anaweza kaupenda ulimwengu, sawa, ulimwengu ameufanya, si ndio? Ameufanya ulimwengu wote. Lakini kama akitaka kuuokoa ulimwengu huu sasa ambao ameufanya, amejiwekea kwamba ulimwengu huu kwa sababu amempa mwanadamu, ni lazima amtransform kwanza mwanadamu, ambadilishe huyu mwanadamu aliyemfanya. Ambadilishe mwanadamu aliyemfanya. Ni sawa sawa tuchukulie katika mfano huu hapa, nichukulie katika mfano huu ambao ni mwepesi kabisa, kwamba ukitaka kubadilisha sehemu ambapo umemkabidhi mtu asimamie, ina maana utabidi ukae na yule mtu, si ndio? Ukae na yule mtu, uzungumze naye, umzungumze naye, uzungumze naye na kumfundisha mpaka atakapobadilika katika fikra au katika ufahamu wake wa namna ya kusimamia kile ambacho nini, kile ambacho umemkabidhi akisimamie. Ukisema kwamba unaenda kubadilisha mwenyewe, utabadilisha mwenyewe sawa, mazingira yatakuwa mazuri sawa, lakini ukiondoka kwa sababu kuna msimamizi ambaye umemwacha pale, ataharibu. Ataharibu. Kwa ukitaka kupabadilisha mahali, Ukitaka kutransform au kutaka kupendezesha mahali popote, unashughulika na yule ambaye amepewa wajibu wa pale. Amepewa wajibu wa pale. Aidha kwa kumsaidia afahamu namna njema ya kwanza utengeneze mahusiano naye. Utengeneze mahusiano naye. Alafu ukishatengeneza mahusiano naye, mahusiano mazuri ili akuelewe. Kisha unakaa naye sana kumfundisha. Ukishamfundisha maana kwamba nini? Utatengeneza kitu kinachoitwa discipline, utatengeneza nidhamu ndani yake juu ya kile ambacho nini anatakiwa akisimamie. Unajua, niseme hivi kwamba Mungu hakutuumba katika ulimwengu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Yaani tumewekwa katika ulimwengu kwa ajili tu ya sisi tule, tulale na yaani sisi tu. Sio kwa sababu yetu sisi. Sio kwa sababu yetu sisi. Ila ni kwa sababu ya kwanza uumbaji wake. Ndio maana Mungu alipomuumba akamweka katika bustani ya Edeni, akasema ailime na kuifanya nini na kuitunza. Hiyo ina maana mno. Ina maana mno kwamba kile ambacho amekiumba ili kiweze kuendelea kustawi, ili kiendelee kuweza kuchanua kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kinahitaji nini? Kisimamiwe. Kinahitaji kisimamiwe. Kwa hiyo moja ya jukumu letu katika ulimwengu huu, moja ya jukumu letu katika ulimwengu huu ni kutenda kazi njema. Kutenda kazi njema. Kuwa ni watu wa faida katika kila uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kuwa ni watu watenda kazi. Sasa wakati mwingine sisi waamini kwamba tunaamini kwamba ni kwa ajili ya huduma tu. Kwa ajili ya huduma tu. Yaani tumewekwa katika ulimwengu huu huduma ya Mungu au namna ya tunavyohudumu katika, kwa sababu tumeokolewa, lazima tuwe pia tunatenda kazi nyumbani mwa Bwana. Swala la huduma, huduma ni maisha. Huduma ni maisha. Yaani swala la huduma ni sehemu, yani ni maisha katika namna tunavyoishi. Sasa ni sawa katika namna ya kawaida tunakuwa na ratiba mbalimbali, ratiba ya kula, ratiba ya kuoga, ratiba ya kwenda kazini, ratiba sio ya kufanya nini. Katika ratiba zetu, katika sehemu ya katika rutini ya maisha, swala pia la kuhudumu ni swala pia ni kitu ambacho kinatakiwa kishike au kiwe na nafasi katika maisha yetu. Kinatakiwa kiwe na nafasi katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu alituumba katika ulimwengu huu ili tuweze kutenda kazi njema. Kazi njema ni zipi? Kazi njema, kila mtu aliyeachiliwa katika ulimwengu huu, kuna kusudi ambalo Mungu alimkusudia, alimuumbia kulitenda ndani yetu. Kwa sababu hata hivi tunavyoviona katika ulimwengu huu, hivi tunavyoviona katika ulimwengu huu, haya ni mawazo ambayo ndani ya watu yalikuwemo. Na niseme hivi, sisi waamini jamani, ni kitu ambacho nafikiri ni cha muhimu sana tukielewe. Sisi waamini tunapookolewa haimaanishi kwamba ukiokolewa kusudi la Mungu ndo utalijua hapo hapo. Kuna mtu ambaye hajaokoka. Kuna mtu ambaye hajaokoka kwamba hajasikia injili au hajahubiriwa injili na akaamini, lakini analiishi kusudi la kuishi, la kuwa katika ulimwengu huu. Analiishi kusudi la kuwa katika ulimwengu huu. Kwa maana gani? Kwa maana kuna uwezo umewekwa ndani yake, anautumia effective. Sasa mtu huyu ataishi katika ulimwengu huu kwa faida, lakini ile tumaini la uzima wa milele hatalipokea. Kwa sababu iko hivi, Mungu ameweka vipawa ndani yetu. Mungu ameweka vipawa ndani yetu. Kwa mfano, let's say kuna daktari ambaye hajaamini, lakini anawatibu watu vizuri. Anawatibu watu vizuri, anatumia ule uwezo Mungu aliweka ndani yake. Kuna watu pengine ni watu wamesomea masuala ya kompyuta, unaona hizi kompyuta, unaona magari, unaona nini. Ni watu wamezigundua, si ndio? Wamezigundua. Na wengine inawezekana kabisa sio waamini. Sio waamini. Kwani kwa sababu huyu mtu Mungu alivyomuumba akamweka katika ulimwengu huu, kuna uwezo aliweka ndani yake ili kwamba nini? Aweze kusurvive, aweze kuachilia matunda katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo sisi waamini tuelewe hivi kwamba katika safari yetu ya imani, yani tuna uhakika wa kupokea ule uzima wa milele, lakini pia tuna uhakika wa kupokea ulinzi, tuna uhakika wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwamba sisi tupo kwenye advantage zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Roho wa kutuongoza, lakini tuna maandiko yenye kutuongoza. Ila tuelewe kwamba mbali na imani tulionayo katika Kristo ambayo inatuhakikishia uzima wa milele na kutusaidia katika ulimwengu huu tuenende katika namna ambayo ni njema, ambayo itafanya Baba yetu atukuzwe, tuelewe kwamba kuna kusudi ambalo Mungu alituumbia tulifanye. Kuna kusudi ambalo Mungu ametuumbia tulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na tuelewe hivi kwamba Mungu alivyoumba ulimwengu huu akamweka mwanadamu, mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni mahusiano ya hiari, yaani ni mahusiano ya hiari. Ni mahusiano ya hiari. Kwamba amemuumba mwanadamu sawa, lakini hakumlazimisha kwamba huyu mwanadamu lazima uniabudu mimi. Kwamba ameweka uwezo wa kuchagua. Tumepewa uwezo wa kuchagua. Na kwa sababu hiyo basi, ili ulimwengu wa roho uingiliane na ulimwengu wa mwili, au ili utende kazi katika ulimwengu huu wa mwili, kitu ambacho tunatakiwa tukielewe ni kwamba inatokana na sisi kuwa tayari kutumiwa na Mungu. Inatokana na utayari wa sisi kutumiwa na Mungu. Biblia inavyosema kwamba tusiache kuomba au tusikome katika kuomba. Maana yake ni kwamba nini? Tunapoomba, maombi ni njia ambayo inampa access, inampa kibali Mungu, au inaipa kibali ulimwengu wa roho kutenda kazi katika ulimwengu wa mwili. Sawa, Mungu ameahidi katika maisha yetu, si ndio? Ameahidi vitu vingi katika maisha yetu. Ameahidi afya, ameahidi uzima, ameahidi kutembea nasi katika nyakati zote. Lakini tunahitaji nini? Tunahitaji kufanya nini? Kuomba. Kwa hiyo kwa ile ya kwamba sisi yatupasa tuombe ili Mungu atende kusudi lake katika ulimwengu huu. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba ulimwengu wa roho kuna kanuni ya ulimwengu wa roho ili kwamba utende kazi katika ulimwengu wa mwili. Unahitaji nini? Unahitaji kibali, unahitaji kibali. Na hicho kibali kinaachiliwa kwa sisi kuwa na ule utayari. Na utayari huo unathibitika vipi? Unathibitika pale ambapo tunafanya nini? Tunaomba. Pale ambapo tunaomba. Kwa hiyo tunapoona njia hii ya ulimwengu wa roho unavyoweza kutenda kazi katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho hautendi kazi kwa yaani Mungu anapotaka kufanya kitu katika mji wa Morogoro, anaangalia mtu. Anaangalia mtu. Sisi wenyewe tunapotaka kufanya vitu katika ulimwengu huu, tunataka kufanya kitu. Inawezekana kuna kitu, kuna wazo unalo, unataka kufanya kitu. Ukimruhusu Mungu akuwezeshe kulitekeleza, inawezekana, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema ombeni lolote. Ombeni lolote kwa jina langu. Na hasa tunapoomba makusudi yake. Unajua Biblia inasema hivi, mwaomba ampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maana kuna tamaa, tunaweza tukaomba lakini tunaomba kwa msukumo wa tamaa zetu. Lakini tukiomba sawa sawa na kusudi ambalo Mungu ametuumbia, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu mno. Kwamba kama Mungu, unajua kabisa Mungu amekuumbia ufanye kitu fulani katika either katika Morogoro, katika Tanzania. Ukimuomba Mungu sawa sawa na kusudi lake, kwamba anaangalia huyu mtu anachokiomba kwanza ni sawa sawa na kile ambacho nimekiomba, nimemuomba akifanye. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza tukaomba vitu ambavyo Mungu hata hakutuumbia tuvifanye. Hata hakutuumbia tuvifanye. Kwa Mungu, moja ya kitu ambacho au ulimwengu wa roho, moja ya kitu ambacho unakiangalia sana Pale ambapo tunataka uingilie kati ni kusudi. Ni kusudi. Iko tunachokiomba ni sawasawa na kusudi la Mungu. Kwa ulimwengu wa roho, yani hata niseme hivi, niseme ukweli, hata ulimwengu wa giza, wakati mwingine unapenda kulitumia kusudi la Mungu, kusudi la Mungu ambalo amekuumbia kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kujitukuza. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kazaliwa ni mwimbaji, maana sauti nzuri kabisa, ni mwimbaji, kwamba Mungu amempa uwezo wa kuimba, ana uwezo wa sauti yake kuimba, au amepewa uwezo fulani pengine wa kisayansi. Umeona, amepewa uwezo fulani wa kisayansi kwamba anaweza akagundua hiki, akatengeneza rocket ikaenda juu, anga za juu. Sasa huyo kwa sababu amepewa huo uwezo, na muovu anapojua kwamba huyu amepewa huo uwezo alafu akampata, kwanza anafurahia. Kwa nini? Kwa sababu atalitumia lile kusudi lake, kwa sababu lile kusudi unapolitumikia, kitu cha kwanza ambacho tuelewe kwamba kusudi unapolitumikia sehemu utajulikana. Utajulikana kwamba fulani ni mwanasayansi mzuri sana, amegundua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kile ambacho unakifanya kinapokutambulisha, wakati mwingine anaweza akaangaliwa na Mungu wako, huyu Mungu ambaye unamwamini, Mungu ambaye unamwamini. Kwa hiyo iko hivi kwamba Mungu anatamani au anataka tunapofanikiwa katika lile kusudi ambalo ametuumbia, ule utukufu umwendee, kwamba Mungu aliumba vitu au aliumba kiumbe kinachoweza chenye uwezo huu. Lakini sasa kwa sababu Ibilisi ni mwizi, anakuja kwa mtu yule, alafu nakuta mtu yule anayefanya vitu hivyo anamkiri yeye. Niseme hivi, kati ya watu ambao ni wamevurugwa ni watu ambao unakuta ni pengine wale ambao ni wanasayansi, wanakuwa ni watu ambao Ibilisi anawapenda. Kwa sababu nini? Kwa sababu wale vitu vipawa vyao vinakuwa vimeonekana kabisa kwamba wana uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Ibilisi anatumia lile kusudi kujitwalia nini? Kujitwalia credit. Lakini kwa mtu ambaye anafahamu Mungu alivyoumba, kwamba Mungu ameweka kipawa ndani ya mtu, lakini hajatuwekea sharti ya kukitumia, kwamba ameweka uwezo wa kuimba ndani yako. Ukiimba kwa ajili ya utukufu wa jina lake, sawa. Ukiimba kwa ajili ya utukufu wa chochote ambacho unakiona, wala hatojali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoachilia uwezo ndani yako, amekuwekea nini? Hiari ya kutumia kile ambacho ulicho nacho. Kwa hiyo tuelewe hivi kwamba Mungu alipotuumba katika ulimwengu huu, anatamani sana kutusaidia kuishi katika kusudi ambalo ametuumbia. Anatamani kutusaidia kwa sababu kama nilivyosema, unapomweka mtu sehemu asimamie kile kitu fulani ambacho pengine umemweka akisimamie, aidha ni biashara, aidha ni nyumba, shamba, kuna wazo ambalo ulionalo kwamba akisimamie katika namna gani, si ndio? Na ili aweze kusimamia katika namna ambayo utasema ni namna njema, ni lazima basi uweze kujua, uweze kuwasiliana naye. Kwa Mungu anapotaka kufanya vitu katika ulimwengu huu, kitu cha kwanza ambacho anakifanikisha au anachokiangalia, atatusaidia sisi kufanikisha lile kusudi ambalo alituumbia kulifanya. Kwa sababu tunapofanya sawa sawa na kusudi lake tukafanikiwa, ndio utukufu wa Mungu unadhihirika, kwamba Mungu ameumba kitu hichi hapa, alafu kitu hichi kimetenda jambo hili. Niseme hivi kwa mfano hii simu hapa. Hii simu walioitengeneza inapofanya tofauti na vile walivyoitengeneza, watu watasema yani simu za aina fulani bana sio simu nzuri kabisa, sio simu nzuri kabisa. Lakini ikitokea inafanya vizuri, katika soko au watu wakazipenda, maanake ni kwamba jina la aliyetengeneza huwa linatukuzwa. Sikia, simu za Samsung bana, wale jamaa simu ya Samsung ni nzuri. Sasa ukisema Samsung au ukisema iPhone na nini, hapo unazungumzia nini? Unazungumzia yule aliyekitengeneza, kwamba simu za Samsung bana ni nzuri, simu za Samsung. Kwa hiyo sifa inaenda kwa nini? Aliyekitengeneza. Kwa hiyo utukufu wa Mungu katika ulimwengu huu kwa sisi waamini, tuelewe, utukufu wa Mungu unadhihirika kwa wepesi zaidi, si kwa kupiga mapambio tu, lakini kwa kuishi maisha sawasawa na kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Kwa sababu tutakapofanya vitu vile ambavyo Mungu ametukusudia katika ulimwengu huu, alafu ikasemwa kwamba jamaa bana amefanya kitu hichi, kwamba hata Mungu anajisikia hivyo. Wewe kwa mfano, katika namna ya kawaida utajisikiaje mwanao anapata mafanikio fulani, kama amegundua labda njia, amegundua dawa fulani, au amegundua njia fulani ya kisayansi au ya kiinjinia, au kuna kitu fulani amekifanya katika namna ambayo ni ya ubora zaidi mbele za wengi, unajisikia vizuri kwamba mwanangu amefanya kitu ambacho ni kikubwa, si ndio? Kwa hata sisi tunapofanya au tunapoenenda katika namna ambayo ni sawasawa na lile kusudi ambalo Mungu ametuumbia. Na nikisema kusudi, jamani, sawasawa na ule uwezo ambao Mungu ametuumbia ndani yetu. Kwa katika kila mmoja wetu kuna uwezo ambao umewekwa ndani yake, ambao huo uwezo akiuishi, akifanya sawasawa na vile ambavyo anatakiwa afanye, ni rahisi sana nini? Ni rahisi sana kuleta matokeo katika ulimwengu huu, kwa sababu tumepewa ulimwengu huu tusimamie na kuutunza. Kwa hiyo tunapotenda, tunapofanya vitu, kazi, tunapofanya shughuli zetu, either ni kama ni kulima au tunapofanya makazini, tukafanya katika namna ambayo ni productive, ni namna ambayo inazaa matunda, watu wakasema kwamba jamaa anafanya vizuri. Maana kwamba hata Mungu ataangalia kwamba kile nilichokifanya kinafanya sawasawa na nini, na vile ambavyo nimekiumbia. Ni sawasawa na hizi device nilisema kwamba hata Samsung au makampuni mbalimbali yanapoona vifaa vyake vinafanya kazi katika ubora kwa watu, wanajisikia vizuri, wanajisikia kwamba kweli tulichokifanya ni kitu. Lakini wakisikia kwamba kinatukanwa, simu fulani mbovu bana, au kifaa fulani kibovu, magari fulani mabovu, lazima wa nini waingilie kati ili kuboresha ile bidhaa yao. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko interested au uko interested, unapenda zaidi au unaingilia kati zaidi katika maisha ya mwanadamu kupitia kusudi lake. Yaani leo hii hata wewe niseme hivi, inawezekana wewe ni drama mzuri sana, inawezekana wewe ni mpiga kinanda mzuri sana, inawezekana wewe ni mwimbaji mzuri sana, inawezekana wewe ni scientist mzuri sana. Unapo perform vizuri katika kile ambacho Mungu amekukusudia katika maisha yako, ulimwengu wa roho unakuwa tayari zaidi kuingilia kile ambacho unakifanya. Na ndio maana tunaona wapiga mziki wengi wa kanisani na watu wenye vipawa mbalimbali wanawindwa zaidi na ulimwengu ule wa roho katika namna ya uasi. Ili nini? Ili kile watakachokifanya wakifanye kwa utukufu wa uovu au wa uasi. Kwa ni leo tunapotaka sana, tunapotamani katika maisha yetu ulimwengu wa roho uingilie kati, au ulimwengu wa roho ujidhihirishe zaidi na zaidi, ni lazima tuelewe, au ni lazima tuelewe moja ya kitu ambacho kitasaidia ulimwengu wa roho uweze kutembea nasi kirahisi ni pale ambapo tunatembea katika kusudi la Mungu la kuzaliwa kwetu. Kusudi la Mungu la kuzaliwa kwetu. Kwa sababu ulimwengu wa roho, kama nilivyosema, Mungu ametuumba katika ulimwengu huu kwa ajili ya kusudi lake. Kama unaenda tofauti na kusudi lake, Sasa ulimwengu wa roho unashindwa, labda utakusaidia kukae katika kusudi lako, katika kusudi lako. Utakusaidia ukae katika kusudi lako. Lakini ulimwengu wa roho hauwezi kukusaidia katika mawazo yako. Yaani namna yako wewe unavyotaka kuenenda ndivyo uenende na wewe, sio hivyo. Sio hivyo. Ulimwengu wa roho unataka au uko flexible zaidi. Uko flexible zaidi. Na kwa hiyo ndio maana Mungu anapotuokoa, kitu cha muhimu sana ambacho atatusaidia ni kukaa katika kusudi lake. Kukaa katika kusudi lake. Na tunawezaje kukaa katika kusudi lake? Ni kwa kuwa na ile self discipline. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu atatujengea nini? Uwezo wa kutofanya kila, yaani kuna namna fulani atatujengea uwezo wa kutofanya kila kitu, kutoongea kila kitu, ili tu nini? Tuweze kufocus. Tuweze kufocus. Alafu baadaye tunapojipambanua tutaanza kuelewa ni hivi, mimi nimezaliwa nifanye kwa ajili ya nimezaliwa katika ulimwengu nifanye kitu gani? Nifanye kitu gani? Kwa sababu moja ya kitu ambacho uovu unachokifanya, tunaona pale Adamu alipoasi katika bustani ya Eden. Alipoasi, dhambi ilipoingia akaasi, akatolewa katika bustani ya Eden. Alipotolewa katika bustani ya Eden, ile ni ashiria kwamba nini? Ile ni ashiria kwamba alitoka katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo unapokaa ndani ya kusudi la Mungu, unapokaa ndani ya kusudi la Mungu, maana ni kwamba nini? Ni rahisi sasa, kwa sababu alipotolewa katika bustani ya Eden, hata yale mahusiano hayakuwa kama alivyokuwa ndani ya bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokaa katika kusudi la Mungu, unapotenda katika kusudi la Mungu, alafu wewe ni muamini, yaani ulimwengu wa roho ni rahisi sana, au unakuwa unafurahia, kwa sababu ulimwengu wa roho, na sasa hapa nazungumzia ulimwengu wa roho wa Mungu, lakini ulimwengu wa roho pia ule wa Ibilisi, au ulimwengu wa roho ule ambao unakuja ili uibe zile credit, nao pia unatamani kujiattach ili nini? Kujipatia utukufu au utukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme hivi, namalizia kwamba ulimwengu wa roho unahitaji mwili, unahitaji mwili, unahitaji mwili, au unahitaji kupata kibali au uhalali kwa watu ili utekeleze yale ambayo. Na tunaona hapo kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Biblia inasema nanyi, kitabu cha Petro wa kwanza 2:5 anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Anasema ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zilizokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ninyi ni nyumba ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, anapata access ndani yetu, ndio ulimwengu wa roho umepata access ndani yetu. Lakini Biblia pia ikasema kwamba ninyi ni hekalu, inasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana 1:14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Hata Yesu mwenyewe ili operate katika ulimwengu huu, ili afanye ahubiri injili, aeleze kwa habari ya ufalme wa baba yake, ili mlazimu awe ndani ya mwili. Kwa ulimwengu wa roho unahitaji mwili. Lakini pia hata sisi pia ni miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema ninyi ni miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuelewe hivyo kwamba ulimwengu wa roho, ili uweze kusababisha vitu katika ulimwengu wa mwili, unahitaji mtu, unahitaji mtu, unahitaji mtu, unahitaji mtu. Na ndio maana sasa sisi Mungu ametuokoa ili tunapoishi katika ulimwengu huu, tuenende sawa sawa na kusudi lake, lakini sio kuenenda tu sawa sawa na kusudi lake, ili turuhusu ulimwengu wa roho wa Mungu ujulikane katika ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo popote ambapo tunaona pengine hapana nuru, pengine tunapoona Mungu hajulikani, maana kwamba pale tunatakiwa nini? Anatakiwa mtu. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu hawezi kuja katika namna ya roho akaeleweka. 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 Kwa ndivyo ambavyo ilivyo. Na hii ni ndefu sana, ni somo ndefu sana, kwa sababu tunaona tutakuja kuona kwamba hata pia kupitia Mungu kupitia roho hizi roho za giza, zinaweza zikaingia ndani ya mtu. Roho wa Mungu pia anaweza kukaa ndani ya mtu. Ni vile tu ambavyo tunaweza tukapata, sisi ndio wenyewe tunaweza tukaruhusu. Kwa sababu kuna njia ambazo sisi tunaweza tukaziruhusu, tukafanya ulimwengu wa roho aidha wa giza, tunazungumzia mapepo, au tukamruhusu roho wa Mungu aoperate katika miili yetu. Kuna njia ambazo tunaweza tukaziruhusu, kwa sababu ili roho yoyote ifanye kazi, iwe ni roho ya giza au roho ya nuru, inahitaji nini? Inahitaji kibali. Na iko kibali tunayotoa ni sisi. Tunaotoa ni sisi. Na tunatoaje iko kibali? Tunatoa kulingana na nini? Kulingana na vile ambavyo tunaamini. Kwa sababu tunapoamini namna fulani, kwamba unaamini katika njia fulani, imani inachokitengeneza, inatengeneza njia. Ndio maana Ibilisi anapotaka kuingia ndani yako, cha kwanza atakupa information ambazo hizo information ni funguo. Anaposema nimepewa funguo, funguo za mamlaka. Funguo za mamlaka ni neno. Ni neno. Kwamba ile neno likiingia ndani yako, ile neno linafungua, linamfungua uwezo wa roho, au linafungua nguvu za Mungu, au linafungua mlango wa Mungu kufanya kupitia wewe. Kwa hata unaposikia mafundisho potofu au unaposikia mawazo ya Ibilisi, kuna funguo unazipokea ambazo kupitia hizo funguo maana kwamba unafungulia au unafungua ya Ibilisi kuachiliwa katika ulimwengu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimezungumza haya machache, unaweza ukaandika kidogo pale. Nimezungumza haya machache, lakini tuelewe kwamba ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tangu mababu na mababu wamekuwa wakitafuta huku na huku namna ya kuhusiana na ulimwengu wa roho. Wamekuwa wakifanya pengine matambiko na nini na nini na nini. Walikuwa wana kiu ya ibada. Hiyo kiu ya ibada imewekwa ndani ya mtu, imewekwa ndani ya mtu. Kama mwanadamu asili yake ni ya rohoni. Mwanadamu asili yake ni ya rohoni. Kwamba sisi Mungu ameumba mwili akamwekea roho. Kwamba akamtoa, Biblia inasema sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Akatoa roho yake akamwekea mwanadamu ili kusudi asimamie. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Aliupenda nini? Aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu. Sasa kwa sababu anaupenda ulimwengu wake bado, na huyu msimamizi ambaye amepewa usimamia ulimwengu wake ametoka nje ya kusudi la Mungu, anafanya sawasawa na tamaa zake, sawasawa na tamaa za macho yake na za moyo wake, sababu ya ile hila ya muovu. Inabidi sasa nini? Ili auokoe ulimwengu, anachohitaji kufanya nini? Kumwokoa huyu mwanadamu. Ukitaka kupa transform mahali au ukitaka kupabadilisha mahali, kwa maana nyingine, unatakiwa udili na yule ambaye anasimamia pale. Yaani huwezi ukabadilisha mahali kwa wewe kwenda kufanya mwenyewe, kwa sababu utafanya alafu utaondoka, yule uliyemwacha pale atapaharibu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu akatusaidie zaidi sisi kama wamwaminio ili kuweza kukaa katika kusudi lake. Kwa sababu tunapokaa katika kusudi lake na tukamwomba Mungu sawa sawa na kusudi alilotuumbia, ni rahisi sana ulimwengu wa roho kutenda kazi pamoja nasi. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ulimwengu wa roho katika namna nyingine ile, katika namna ya uasi, ni vigumu kutenda na wewe kazi pia kama haukai kwenye kusudi la lile Mungu alilokusudia, alilokuumbia. Kwa sababu kusudi ambalo Mungu amekuumbia, ukikaa nalo, ukitembea nalo, unalifanya kwa mafanikio zaidi, unalifanya kwa urahisi zaidi, utalifanya kwa mafanikio ambayo mafanikio ndio unayatafuta ulimwengu wa roho, kwa sababu ndio utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana sisi waamini. Tuelewe kwamba tumeokolewa sawa, Mungu ametupa neema yake sawa, akatusamehe dhambi. Tuna uhakika wa kupokea ule uzima wa milele na lazima tufurahie wokovu tulionao. Lakini tuelewe nje ya wokovu tulionao liko kusudi ambalo Mungu aliliumba specifically kwa ajili yetu, kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu tutende jambo gani? Tunapoishi katika ulimwengu huu ni kitu gani ambacho kinatakiwa kikitutambulishe sisi kama watoto wake? Kwa sababu tunapotambulika kwa kile ambacho tunakifanya, utukufu anapewa yeye. Akasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa matendo mema jamani, matendo mema si haya ya kwamba kusaidia watu, kutoa sadaka, kunini. Yaani hii hayo kuna hayo ni sehemu ya maisha ya muamini. Lakini matendo mema ambayo anayazungumzia ni sawasawa na kusudi lake. Tunapofanya vitu katika ulimwengu huu ambavyo ni sawasawa na kusudi lake, alafu tukavifanikisha, kama ni kwenye field mbalimbali, inawezekana ni uongozi, umeingia kwenye uongozi ukafanya sawasawa na haki ya Mungu, sawasawa na njia za Mungu, ukafanya sawasawa katika namna ambavyo Mungu anakusudia, ukafanikiwa. Mwisho wa siku, kama umefanya sawasawa na kanuni za Mungu, atatukuzwa yule ambaye nini? Ambaye ulifata kanuni zake. Kwa hiyo tuelewe kwamba Mungu ametuumba ulimwengu huu si tu kwa sababu tu ya kuimba na kufurahia. Tunatakiwa tumjue sana Mungu ili tunapomjua sana tutumie ile knowledge au tutumie ile namna ya sisi kumjua yeye kutumikia kusudi la Mungu katika ulimwengu huu. Kwamba mimi ninayemjua Mungu, ninapokuwa either daktari, ninapokuwa engineer, ninapokuwa ni mtendakazi kazi fulani, kazi yoyote ninayofanya, ninapokuwa ninafanya kazi yangu, nifanye sawasawa na kiwango, nifanye sawasawa na hekima, nifanye sawasawa na kusudi la Mungu. Ambapo sasa tunapofanya vile ukafanikiwa, utukufu anapewa yule ambaye ulitii kanuni zake kufanya kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kwamba ulimwengu wa roho ni halisi, ulimwengu wa roho hupo kwa ajili ya kutusaidia hasa kwenye kusudi ambalo Mungu ametuumbia tulifanye. Mungu atusaidie jamani, tunapoenda tunapotoka mahali hapa, tukatambue kusudi la kuzaliwa kwetu. Tukatambue Mungu ametuweka katika ulimwengu huu ili tutunze na kupalilia kitu gani. Adamu aliweka katika Eden ili aitunze na kuipalilia, lakini sisi Mungu ametuweka kwa ajili ya kitu gani? Na tunapofanya kile ambacho Mungu ametukusudia, hakika utukufu wa Mungu wa kutuumba utadhihirika. Na Mungu anapenda sana au anatamani sana watoto wake tuenende sawasawa na lile kusudi alilotuumbia. Kusudi alilotuumbia. Kusudi alilotuumbia. Yaani huu wokovu wa Mungu ulikuja kwa sababu ya dhambi. Wokovu wa Mungu umekuja kwa sababu ya dhambi. Wokovu kwa njia ya Yesu Kristo umekuja kwa sababu ya dhambi. Lakini kama dhambi ingekuwa haijaingia, maana kwamba tungekuwa tunazaliwa, tungekuwa tunamtukuza Mungu kwa vile ambavyo tunaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kabisa katika safari yetu ya imani, safari yetu ya imani itusaidie katika kutimiliza kusudi la Mungu la maisha yetu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako hili. Hakika Mungu, tunatambua kwamba wewe Mungu ni roho. Wewe Mungu ni roho, lakini umetuumba katika ulimwengu wa mwili ili kusudi tuliishi kusudi lako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unatupenda na kutuwazia mawazo mema Bwana. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kila anayesikia neno hili, kila anayesikia neno hili Bwana atambue, ajue kwamba ulituumba ili tuenende katika ile njia ambayo umetuumbia Bwana. Ninaomba Bwana, sema na kila mmoja wetu Bwana, na muwezeshe Mungu kutembea katika kusudi lile ambayo umemuumbia, ya kwamba tuelewe kwamba wokovu tuliopokea katika wewe Ni sehemu ya maisha, ni sehemu ambayo ni namna ambayo umetuokoa dhidi ya uharibifu wa Ibilisi. Lakini tuelewe kabisa kwamba ndani ya neema yako pia yatupasa kuliishi kusudi lako katika namna mbalimbali, iwe ni katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika yale mawazo ambayo umeweka ndani yetu. Bwana, ninaomba Mungu ukatuwezeshe.